السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يا معشر المسلمين، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم. الآيات. عباد الله، ndugu zangu Waislamu, tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru yeye pamoja na kumsifu kwa sifa takatifu zilizokuwa nzuri, jalla jalaluhu. Allah ambaye ametuwafikia kukusanyika katika siku hii adhim, siku ya Ijumaa. Na Ijumaa hii tuliyokuwa nayo ni Ijumaa ya tarehe 12 min shahri llahi Dhulhijja, ya mwezi huu mtukufu wa Allah, mwezi wa Dhulhijja mwaka 1447 Hijiria. La nazalu fi ayami tashriq, ayami Eid, ayami aklin wa shurbin wa dhikri llahi subhanahu wa ta'ala wa shukrih. Bado tumo ndani ya masiku ya tashriq, masiku ya Idi, masiku ya kula, masiku ya kunywa na masiku ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi alhamd, alfadlu kulluhu lillah.
Lakini pia atamsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nabii na mwalimu wa umma huu alayhi salatu wassalam. Ndugu Waislamu, mazungumzo ambayo tutakuwa nayo katika hutuba ya leo yatakuwa ni mwendelezo wa mazungumzo yetu ambayo tuliyaweka kiporo kabla ya wiki mbili zilizopita. Tulikuwa na mazungumzo maalumu yakiendelea kwenye hutuba hizi, lakini yalipokurubia masiku bora ya Dhulhijja, ayyamul ashr, tukasema kwamba tuweke pause kwenye ile mada yetu na tuzungumze maneno yenye kuhusu msimu wa Dhulhijja. Kisha baada ya Eid, baada ya Eid tutakuja kuendelea na mazungumzo yale. Na leo insha Allah taala tumekutana baada ya Eid, ni vizuri tukayaendeleza mazungumzo yetu ambayo tulianza, na haitokuwa ni hikma wala si katika ilmu tukiyawacha mazungumzo yale yakiwa katikati hayajamalizika. Ayuha nasu ibadallah, mazungumzo ambayo tumeendelea nayo kwa hutuba tatu, na hii ya leo itakuwa ni hutuba ya nne, ni sehemu ya nne ya mazungumzo yetu. Ilikuwa tazungumzia asbabu rizqi wa jalibatul baraka inda ta'sir al-aish wa ghala'i al-as'ar, sababu mbalimbali za kuleta riziki na sababu za kuleta baraka, vyenye kuleta baraka wakati wa ugumu wa maisha na ughali wa bei. Mada hii tumeianza na tumezungumza mengi, lakini katika ambao tumeyazungumza katika mada hii kwenye khutab zilizotangulia, tulianza kutaja zile asbab taisiri rizqi alhalali tayyib. Tulianza kutaja zile sababu za kuwepesisha kuifikia riziki ya halali iliyokuwa nzuri. Bila ya shaka wale waliohudhuria khutba hizi wanakumbuka hili. Nikiwakumbusha kwa haraka haraka, tayari tumezitaja sababu sita miongoni mwa sababu za kusahilisha kuifikia riziki ya halali. Sababu ya kwanza tuliyoitaja ni at-tawakkulu ala Allah ta'ala fi talabi rizq, kutawakkal, mtu kujiegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo wake na fikra zake na kwa matendo yake, akajiegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika utafutaji wa riziki. Tukapaeleza hapa kwa maelezo yake yenye kustahiki, tukapita. Sababu ya pili ambayo tuliitaja min asbabi taisiri arrizq ni taqwa Allah azza wa jal, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha. Na tukaeleza muradi wa taqwa Allah na ni kwa namna gani taqwa Allah imekuwa ni sababu ya kusahilisha riziki za watu. Jambo la tatu ambalo tulilitaja ni kathratu tauba wal istighfar, wingi wa kutubia kwa Allah na kuomba msamaha kwa makosa yetu mbalimbali. Tukazungumza hapa kwa kiwango cha kueleweka, walillahi alhamd. Jambo la nne ambalo tumelitaja ni tarkul maasi wadhunub, ni kuacha maasi na madhambi mbalimbali. Mtu anayejichunga na kuyaingia maasi na madhambi, huyu anasahilishiwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala katika riziki zake, bali Allah humchagulia mja wake huyu riziki za halali zikawa ndiyo nasibu yake kwa sababu ya kuyakwepa maasi na madhambi mbalimbali. Lakini jambo la tano ambalo tulilieleza ni al-iktharu min al-ibadat wa tafrighu ba'd al-waqti laha, ni kukithirisha ibada. Miongoni mwa sababu za riziki ni kukithirisha ibada mbalimbali, wa tafrighu ba'd al-waqti laha, na kutenga baadhi ya nyakati Makhsusi kabisa kwa ajili ya ibada. Ikawa Muislamu una uradi, ukiachilia mbali ibada za faradhi ambazo zimepangwa kwa nyakati zake na utaratibu wake, ongeza ibada mbalimbali za kujipendekeza kwa Allah kwa kujitengea wakati maalum, ima ni wakati wa usiku au wakati wa mchana, tukaeleza hapa. Lakini jambo la sita na la mwisho ambalo tumelieleza kwenye hutuba hizo zilizotangulia ni silatul arham, ni suala kuunga undugu, ni katika sababu nazo za kusahilisha riziki. Sasa leo tuendelee, nimesema niwakumbushe ili mkumbuke. Tutaendelea leo biidhnillahi alkarim na kuzitaja asbabu taisiri rizqi alhalali at-tayyib, sababu za kusahilisha riziki ya halali iliyokuwa nzuri. Sababu ya saba ambayo inatajwa na ulama wanasema ni an-nafaqatu fi sabilillahi wa kathratu sadaqat. Miongoni mwa sababu za kuleta baraka kwenye kipato cha Muislamu, miongoni mwa sababu za kusahilisha kuifikia riziki ya halali ni an-nafaqatu fi sabilillah, ni watu kujitolea katika njia za Allah, wa kathratu sadaqat, na wingi wa kutoa sadaka. Hili jambo la watu kujitolea mali zao katika dini ya Allah, bali watu wakaweka mafungu maalumu ya sadaka kwa ajili ya Allah, ni jambo lenye athari ya aina yake kwenye kumletea mja riziki na kumbarikia katika riziki aliyokuwa nayo. Wanaeleza ulama huu wingi wa kutoa sadaka na kujitolea katika njia za Allah, wanasema sawaun kanat fil jihadi, ni mamoja huo utoaji wa sadaka kwa wingi umepatikana katika jihadi, ikawa pana mapigano baina ya Waislamu na makafiri, wakajitokeza Waislamu wakatoa mali zao kuliwezesha jeshi la Kiislamu kwenda kupigana, huo ni utoaji. Au fi abwabil khairi wan naf'i, au ikawa ni kutoa sadaka katika milango mbalimbali ya kheri na manufaa, watu wakajitolea sadaka zao katika milango ya ilmu, wakaimarisha madaris, madarasa za kusoma, wakawasimamia wanafunzi wenye kusoma dini, waalimu wao, wakaisimamia miundombinu yake. Huku ni kujitoa katika jambo la kheri la ilmu. Watu wakasimamia masajid, misikiti, wakaijenga, wakaifanyia ukarabati, bali wakaitunza kwa bajeti zao, wakaweka watu wa kusafisha misikiti, waadhini wa kuadhini, maimamu wa kuswalisha, makhatibu wa kuhutubu, waalimu wa kusomesha, wakawadhamini katika mambo hayo. Bali njia mbalimbali za nafu, watu wakawasaidia mayatima, watoto waliokosa wazazi, ikawa hawana wa kuwalea, wewe ukawalea watoto hao. Watu wakawasaidia wajane ambao hawana waume, wakawasaidia wazee, wagonjwa mbalimbali. Watu wakachimba visima, watu wapate maji katika maeneo makame, na mfano wa khairat na mambo ya nafu kama haya. Ikawa mtu hakosi kufanya mambo kama haya, atafanya kazi atakavyofanya, lakini tayari ana kibobo au kibubu mnaita maalumu kwa ajili ya mambo haya. Hili ni katika mambo ambayo yanakithirisha baraka katika mali na yanamsahilishia Muislamu kufikia riziki ya halali. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye Qur'an katika sura 7, ukisoma kuanzia aya 39, sehemu ya aya hii Allah anasema wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Angalia maneno haya, Allah anasema wama anfaqtum min shay'in, na chochote ambacho mnakitoa, chochote ambacho mnakitoa, kile ambacho mnakitoa kiwe chochote kile, fahuwa yukhlifuhu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakiwekea badali, wa huwa khairur raziqin, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mbora mwenye kuruzuku subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Mufassir Ibn Kathir Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kwenye tafsiri yake alipoitaja aya hii akasema, Yukhlifuhu alaykum fi dunya bilbadali, Allah nyinyi waja wake mkitoa katika mali zenu, Allah anawaletea badali juu yenu katika dunia. Ukitoa unapewa, na hata siku moja sadaka haijawahi kupunguza mali, bali sadaka inaongeza mali, sadaka inalinda mali, sadaka inatia baraka katika mali. Ukitoa Allah anatia badali. Qala alayhi salatu wassalam, ma naqasat sadaqatun min mal, haijawahi kupunguza sadaka chochote katika mali. Ukiona mtu anakuambia kwamba ameishiwa, amefilisika kwa sababu ya kutoa sadaka, muongo, ana mambo yake huyo. Sadaka inanawirisha na kuongeza na kutia baraka mali. Bali wenye kutoa sadaka hata wanapoyumba, Allah anawafunika kwa rahma yake, anawapa stara, ile haiba yao inabakia na utu wao unabakia kwa sababu ya wema waliomfanyia Allah wakati wana mali. Watu waliotoa sadaka hata wanapoyumba ikitokea, huwezi kuwafananisha na wale mabakhili. Kwa hivyo Allah anatuambia hakuna chochote mkitoacho katika sadaka isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakiletea badali. Ibn Kathir anasema yukhlifuhu alaykum fi dunya bilbadali, analeta kwenu nyinyi katika dunia kwa kuwapa badali, wa fil akhirati biljazai wathawab, na Allah anawapa kwa akhira malipo mazuri na thawabu mbalimbali. Bali angalieni katika Sahih Muslim, hadithun sahih, imekuja hadithi sahihi, wa huwa hadithun qudusiyun, ni hadithul qudusi, ni mapokeo hayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anayapokea kwa Mola wake mlezi. Qala alayhi salatu wassalam, yaqulu Allah tabaraka wa taala, anasema Allah tabaraka wa taala, ya ibna adam anfiq unfiq alayk, ewe mwanadamu toa katika sadaka, jitolee mali yako. Angalia hii talab, angalia hii amri iliyokuja, kisha angalia jawabu yake. Unfiq alayk, nami nitatoa juu yako. Ukitoa Allah ameahidi atakupa. Ya ibna adam anfiq, ewe mwanadamu toa katika mali ambazo Allah amekupa. Allah anasema kwenye hadithi hii, unfiq alayk, nami nitatoa kukupa wewe. Kutoa ni sababu ya kupewa. Bali barakallahu fikum, ta'lamuna haditha Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu fi sahihain, nyote mnaijua hadithi ya Abi Huraira, hadithi nzito sana, imetajwa kwenye sahihi mbili, Al-Imam al-Bukhari wal Imam Muslim, wote wameitaja hadithi hii. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sikiza hadithi hii, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akharu allahumma a'ti mumsikan talafa. Maneno haya mazito ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, hakuna siku yoyote ambayo wanaamka asubuhi waja ndani ya siku hiyo, illa malakani yanzilan, isipokuwa malaika wawili wa Allah wanashuka, na hawa ni malaika waliowakilishwa kwa hii kazi maalum. Fayaqulu ahaduhuma, na anasema mmoja wao katika hao malaika wawili, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah, tunakuomba mpe mwenye kutoa badali, muongezee mtoaji. Dua ya malaika mwema huyo akimuombea mja mwema kwamba Allah ampe badali kwa pale anapopatoa. Wayaqulu al-akhar, na anasema tena malaika mwingine mwema wa Allah, Akimuombea mtu muovu, bakhili, mwenye kuzuia mali, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah, mpe mwenye kuzuia kutoa uharibifu na maangamivu, aharibikiwe huyu. Hizi ni dua za malaika wa Allah zinaombwa kila asubuhi tunapoamka. Wako ambao wanaombewa wapewe badali na wazidishiwe vipato kwa sababu ni watoaji katika dini ya Allah, na kuna wengine wanaombewa waharibikiwe, wapate hasara kwa sababu ni watu wa kuzuia kutoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaeleza ulama, wa hadha wa'du haqqin, na haya yaliyotajwa na hadithi hii, hizi ni ahadi za kweli. Ukitoa utaongezewa baraka, utabarikiwa wewe, na ukizuia usijione ni mjanja na kwamba utayafikia mafanikio yenye kutakiwa, utaharibikiwa ukizuia, kwa kuwa haya ni maneno ya haki, hii ni ahadi ya kweli. Bal kad warada ma yadullu ala ihlaki mali almumsik fi alkitabi was sunna, bali kwa mwenye kusoma sheria pamepokewa mafundisho mbalimbali juu ya kuangamia mali ya mwenye kuzuia kutoa katika njia za Allah kwenye Qur'an na Sunna. Pamekuja ushahidi mbalimbali ukionyesha kwamba wale wazuiaji wa kutoa katika njia za Allah hawana salama. Hata kama utawaona kama wanafanikiwa hivi, kama wapo wapo hivi, lakini wakiendelea hivyo ni watu wa kuangamia, ajilan am ajila, ima ni sasa hapa duniani, na hiyo ndiyo salama. Mara nyingine mtu akifilisika akamkumbuka Allah, hiyo ndiyo salama. Pana wengine wanapuuzwa na Allah, wanawachwa mpaka mauti yanawakuta, anakamatwa, anaelekea akhira, hakuna kheri aliyoifanya, ameacha mirundo ya mali, wanafaidi watu wengine, pengine watu waovu. Sasa mtu asiyetoa katika njia ya Allah hana kheri, kwa kuwa yamekuja mafundisho mbalimbali kwenye Qur'an na kwenye Sunna yakielekeza kwamba watu wenye kuzuia wanaharibikiwa. Kwa mfano, ukisoma Suratul Qalam, Allah ameeleza kisa pale cha wale wanaitwa ashabul janna, wale watu waliokuwa wanamiliki bustani huko Yaman. Qur'ani imenukuu habari zao. Allah anasema inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, hakika sisi tumewajaribu watu wa Makka, wanazungumzisha watu wa Makka, tumewapa mtihani watu wa Makka kwa kuwapa mali na kuwapa watoto na kuwapa amani, kama balawna ashabal janna, kama vile ambavyo tuliwajaribu na kuwapa mtihani wale watu wa bustani. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, pale ambapo waliapa wakaambiana wenyewe kwa wenyewe watakwenda kuvuna bustani yao asubuhi na mapema, watarauka mapema wakavune kabla maskini hawajaamka ili wasiombwe. Allah anasema wala yastathnun, na wala hawakusema insha Allah wakati wanapanga hiyo njama ya kuwakwepa maskini, hawakusema insha Allah kwa ubaya wa jambo lao. Qur'an inasema fatafa alaiha taifu min rabbik, na likashuka juu ya bustani ile, juu ya shamba lile janga kutokea kwa Mola wako mlezi. Fatafa alaiha taifu min rabbik, na likashuka juu ya bustani ile janga kutokea kwa Mola wako mlezi. Wa hum naimun, na aliyekuwa wao walikuwa wamelala. Fa asbahat kasarim, likapambaukiwa lile shamba ni kama shamba lililovunwa, utadhani waliingia wanyama wakala, hakuna mazao, mapepe matupu wakayakuta asubuhi. Hapa yakulu ahlu tafsir, Wanasema wanawazuoni wa tafsiri wakizungumzia aya hizi, kana hunaka bustanun lirajulin salih, palikuwa pana bustani hii inayoelezewa hapa, palikuwa pana shamba huko siku za nyuma za mtu mwema fil Yaman. Bustani hii ilikuwa inapatikana katika maeneo ya Yemen. Yaktati'u minhu qadra kifayatihi, huyu mtu mwema huyu alikuwa anavuna kwenye hilo shamba lake kwa kiwango ambacho kinamtosha. Wayatasaddaqu bilbaqi ala almasakin, na akitoa sadaka sehemu ya mavuno inayobakia akiwapa sadaka maskini mbalimbali. Huyu mtu mwema huyu ilikuwa ndio utaratibu wake kwenye hili shamba lake. Maulama wanasema wa baada wafatihi, na baada ya kufariki kwake mtu huyu, warathahu abnauhu, shamba lile walirithi watoto wake. Watoto wakawa waovu, kama vile hali ambayo tunaililia watu wengi hivi sasa. Kila ukiangalia walio nyuma yako unaona nina kasheshe hapa, hakuna mtu wa dini wala mtu wa msikiti, balaa tu. Sasa hili shamba likarithiwa na watoto wa bwana huyu. Watoto hawa faqarraru hirman alfuqara, wakapitisha maamuzi ya kuwanyima wale mafakiri ambao baba yao alikuwa akiwapa mavuno. Wakapitisha maamuzi kwamba hakuna tena, bihujjati kathrati awailihim, eti kwa hoja kwamba familia zao zimekuwa kubwa, majukumu ni mengi, mambo mengi hivi sasa, wakati wa mzee si wakati wetu. Wakadanganyana hapo, wakapitisha maamuzi hayo. Faaksamu fima bainahum, wakaapa baina yao wale watoto kwamba watakwenda kulivuna lile shamba asubuhi asubuhi mapema, watarauka, kabla an yastayqidha almuhtajuna walfuqara, kabla hawajaamka wenye kuhitajia na mafakiri. Kwa hivyo wakalala usiku wakiwa wamepanga njama hii kwamba jamani, tunaamka mapema fajiri, tunakwenda kuvuna. Jamaa wakija wanakuta hola, shamba lishavunwa. Wallahi, wamekubaliana kwenye balaa. Walipolala usiku ule, Allah akaishusha adhabu yake, hata wao hawakuvuna. Ndio Allah anaelezea habari za hawa kwenye Suratul Qalam, inna balawnahum kama balawna ashabal janna, sisi tuliwajaribu watu wa Makka kama tulivyojaribu wale watu wa bustani kule Yemen. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, walipoapa kwamba watakwenda kuvuna mapema ili maskini wasipate, lakini hawakubakia salama. Adhabu ililetwa. Baada ya aya Allah akasema fatafa alaiha taifun min rabbik wa hum naimun, bustani ile ilijiliwa na janga, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wao wakiwa wamelala. Walipoenda kwenye shamba lao, isome sura hii, hawakuamini macho yao, ni kama shamba lililovunwa ndani ya usiku mmoja. Allah ameangamiza watu. Waliangamizwa kwa sababu ya kuzuia haki za Allah, kuzuia haki za mafakiri. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, nataka mfahamu kwamba miongoni mwa mambo ya kheri ni kutoa mali yako kwenye njia za kheri. Ikiwa Allah amekupa mali, iwe ni mali nyingi au kiwango cha kati au cha chini, kuwa ni mtu wa kujitolea, toa kweli kweli, wala usimtazame mtu usoni. Kwanza hiyo ni sababu ya kukupa baraka na kulinda mali yako, lakini pili, unajiandalia mafikio yako ya akhera. Safari yetu ni akhera. Huko akhera hakuna nasaba, hakuna kutetewa na mke wala mtoto wala jamaa, ni hizo amali zako. Hawa ambao wanaona ni muhimu sana hapa ulimwenguni wanakuzuia usitoe kwa kuwa unawahurumia, watakukimbia wewe. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughnihi. Hebu tafsiri aya hizi. Ni siku ambayo mtu atawakimbia watu wake wa karibu. Utamkimbia ndugu, utamkimbia baba, utamkimbia mama, utamkimbia mke, utawakimbia watoto. Pana watu muhimu kama hawa?
Utawakimbia siku ya Kiyama. Kila mmoja katika siku hiyo analo jambo la kumtosha yeye. Shughuli yako huiwezi, huhitaji shughuli ya mtu mwingine. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, amma ba'd. Hili jambo ambalo tumelieleza, jambo la saba katika mambo ya kusahilisha riziki zetu, naomba Waislamu tulitilie maanani na tusilidharau hata kidogo. Na ikiwa una akili ya kutambua mambo na una moyo wa kuwaidhika, waidhika na maneno haya, qala Allah, qala Rasulullah. Lakini hebu niambie, wale mabakhili ambao hawazuii kujitolea katika dini ya Allah, mali zao zina kazi zao binafsi kuliko kujitoa kwa Allah, nataka niwaulize nyinyi, wamezuia nini katika dini ya Allah? Yani jambo gani la dini haliendi kwa sababu wao wamegoma kutoa? Ili ujue kwamba kutoa ni kwa faida yako. Aliyekupa hiyo riziki amekwambia uitoe, lakini si kwamba ana shida au dini yake haiwezi kwenda ila kupitia mali yako wewe. Nataka niwaulize mabakhili, toka mmezuia kutoa, jambo gani la Uislamu limekwama? Ukitaka kujua ni mtihani umepewa kwenye hiyo mali na hujazinduka bado, kama uelewi dalili hizi, tumia akili, jiulize bakhili wewe, kaa mwenyewe ndani kwako, angalie hesabu yako ya benki inaposoma milima ya pesa, au kama umeficha ndani, alafu jiulize, toka nimezuia mimi, jambo gani la Uislamu waliendi? Misikiti yajengwa kila siku, ardhi zinanunuliwa kubwa kubwa, watu wanasoma dini, watu wanafanya khairati, dawa zinafanyika, na wewe upo. Fahamu kwamba ukitoa ni kwa maslahi yako, na ukizuia dini ya Allah itaenda, wewe ndio ambaye unaharibikiwa. Hii pointi ichukue iweke. Jambo jingine ambalo nataka niliongeze hapa, miongoni mwa sababu za kusahilisha riziki zetu, jambo muhimu sana, na wallahi watu wengi hawalijui au wameghafilika nalo. Wanasema ulama, min a'dhami asbabi taysir rizq, miongoni mwa sababu kubwa ya kusahilisha riziki, wanasema almutaba'atu baina alhajj wal umrah, ni kufuatisha baina ya kuhiji na kufanya umra. Almutaba'atu baina alhajj wal umrah ni kufuatisha baina ya hija na umra, na kinyume chake baina ya umra na haji. Wanasema ulama, maana yake kufuatisha baina ya haji na umra, bimaana idha hajajtum fa'tamiru, mnapofanya hija basi fuatishieni umra, nendeni mkafanye umra. Wa idha atamartum fahujju, na mnapofanya umra jipangeni muende haji. Ibada hizi mbili kubwa, alhajj wal umra, ni katika sababu za kuleta riziki, kwa kuwa ibada hizi Allah amejalia ni sababu ya kuifukuza ufakiri. Haya ndugu zangu wenye vipato, wafanyabiashara, wafanyakazi, wakulima, wafugaji na hata mawinga. Wako mawinga madalali, wanayo mitaji na fedha za kwenda haji na umra. Tuli utadhani rukuni ya haji au ibada ya umra haiwahusu. Fahamuni, wale wenye kwenda umra kisha wakaenda haji, au wamekwenda haji kisha wakaenda umra, ni katika sababu za kubarikiwa katika mali zao. Hebu chukueni riwaya hii. Laqad akhraja al-Imam an-Nasa'i rahimahullahu ta'ala katika sunani yake, wa hadha al-hadithu sahahahu al-allamah al-Albani rahimahullahu ta'ala. Sheikh al-Albani ameisahihisha hadithi hii min hadithi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, Abi Abdurrahman. Abdullah bin Mas'ud anasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tabi'u baina alhajj wal umra, fuatisheni baina ya hija na umra. Kisha anasema fa innahuma, na hakika mawili hayo hija na umra, yamfiani alfaqra, vinaondosha viwili hivyo ufakiri, wadhunuba, na vinaondosha madhambi. Fa innahuma ay alhajj wal umra, hakika viwili hivyo hija na umra, yamfiani alfaqra, vinaondosha ufakiri. Na wewe waangalie wale watu wote ambao hawakosi umra, wanahiji sana, wallahi waangalie hali zao, Allah amewatilia baraka, na kila wanapoenda wanatamani kurudi, na biashara zao haziharibiki. Wakirudi katika miji yao mambo mazuri. Na wengine wanafunga biashara, anakwenda umra mwezi mzima hayupo, kafunga, na wale wateja wake hawanunui kwa mtu mwingine. Akirudi watu wanajazana mlangoni kutafuta bidhaa. Baraka min Allah. Sisi Waislamu hatuna habari ya wachawi, hatutafuti waganga wa riziki. Dini yetu imemaliza kila kitu, sababu za riziki tunazo. Chukua hii sasa, alhaji wal umra. Umeenda haji wewe, umekwenda umra, hata umewahi kuwaza kweli hujafikisha dola 1500 2000 huna kwa ajili ya umra, huna mwaka mzima. Asilimia kubwa tunaweza, lakini ghafla na sheitan anatuchezea. Sasa Mtume anasema fa innahuma, hakika viwili hivyo, yamfiani alfaqra, vinauondosha ufakiri, wadhunuba, na vinayaondosha madhambi. Kama yamfi alkiru khabatha alhadid, kama vile ambavyo kinaondosha kinu cha muhunzi uchafu wa chuma, wa dhahabi, na uchafu wa dhahabu, walfidda, na uchafu wa fedha. Muhunzi anapokitia chuma chake kwenye kinu kinatoka safi, kama kilikuwa kina kutu, kina vumbi, linaondolewa. Basi ndiyo haji na umra, ukivifuatisha vinaondosha ufakiri, vinaondosha madhambi, kama muhunzi wa vyuma anavyoondosha uchafu wa vyuma kupitia mashine yake. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mazito. Tujitathmini kwenye jambo hili, na hili jambo kwa zama tulizokuwa nazo, kwa sababu ya ughali wa maisha na kila siku gharama za safari za haji na umra zinapanda, mazingira yanaendelea kuwa magumu kigharama, ndiyo watu wengi wapenda dunia wameendelea kughafilika hapo. Hili jambo hili, watu wengi wenye kupenda dunia Allah amewaghafilisha hapo. Nini bwana, gharama bwana, haji imekuwa ghali, umra imekuwa ghali. Da, kumbe hajui ni sababu ya kubarikiwa, ni sababu ya kumuondoshea ufakiri. Lakini sheitani anawachezea tu hawa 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 ambao wanaogopa kwenda haji na kwenda umra kwa kigezo kwamba ni ghali. Mambo mengine wanayafanya na gharama ziko juu pia. Magari mnaonunua sasa bei rahisi, si amepanda bei, na ushuru pia umepanda. Majumba mnayoyajenga, vifaa vya ujenzi viko rahisi, hamjengi. Kwa hiyo vifaa ghali mnalalamika, da, si mchezo bwana, taili si bei hii, lakini unajenga. Na mambo yote ya kilimwengu, maskuli wanakosoma watoto wenu bei rahisi. Skuli zilikuwa bure wakati wa Nyerere, leo bure, bei rahisi, watoto hawasomi. Waongo tu hawa. Gharama za maisha zimepanda kwenye mambo mengi ambayo mnayafanya kwa viwango, mnasingizia gharama kwenye mambo ya ibada, lakini kumbe ni shaitani anawachezea. Tujalie jambo la haji na umra lina gharama, na wewe unazo, nenda wallahi. Usiogope ufakiri, usiogope kupunguza mtaji, usitishwe na watu waongo wasiojua dini, wasikudanganye hao. Nenda haji, nenda umra. Kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huwezi ukayumba. Na waulizeni watu waliokwenda haji na umra, kila anayerudi anatamani kwenda tena, hakuna mwenye kusikitika, na ametumia gharama, lakini anaona ile kheri aliyoipata Na gharama aliyotumia si chochote. Anta almughaffal, wewe ulioghafilika safari zako za kibiashara tu, nchi za makafiri tena, na unakwenda sana tu, wewe ndio unachezewa na sheitani. Hujakwenda katika biladul haramain kwa ajili ya kumdhalilikia Allah na kumwabudu. Aina alaqlu, akili zetu zimeenda wapi? Hili ni jambo ambalo nilipenda kuliongeza katika mada hii, na hili ni jambo la 8, na tuna safari ya kumalizia yaliyobakia mpaka yafike 12, na yote ni ya msingi. Haya mawili ambayo nimeyataja leo naomba tuyazingatie. Kathratul infaq fi sabilillah, wingi wa kujitolea katika njia za Allah, kutoa sadakati mbalimbali. Usiliache jambo hili, ni baraka kwenye riziki. Lakini jambo jingine, mutabaatul haji bil umra, kuifuatisha haji na umra au umra na haji. Wako ndugu zetu Waislamu wamekwenda umra, hawajakwenda haji. Jipange uende haji. Baada ya umra fanya haji. Na kuna waliofanya haji akairimia ifrad, amehiji hija peke yake. Jipange, nenda umra. Baada ya haji nenda umra. Usiwasikilize mabakhili na watu walionyimwa taufiki, watakurudisha nyuma kwenye safari yako ya akhira. Nenda na Allah atakubarikia, na wengi wamebarikiwa na maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni maneno ya kweli ya kuaminika. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Aqimis salah,